Mimi napenda kusisitiza kwenye mambo yafuatayo, na mwenzangu Mheshimiwa Rais Ruto atazungumza nitakayoyaacha. La kwanza ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya nchi zetu mbili. Kama mnavyoelewa, Tanzania na Kenya, ukiacha mipaka ya kiutawala, lakini mambo mengine tuko wamoja. Lakini kwa ujumla niseme kazi iliyoanza baina yetu Kenya na Tanzania kuondosha vikwazo imekuza sana sana biashara. Mwenzangu Rais Ruto alikuwa anatoa takwimu na akasema Tanzania mmefaidika mara mbili zaidi ya mlivyokuwa mkifaidika. Kwa vikwazo vile vimefaidisha, lakini akasema kwamba ikifaidika Tanzania imefaidika Kenya pia, kwa sababu Kenya na Tanzania tusishare au tusigawane umaskini na udhalili, lakini tugawane utajiri tutakaofanya kupitia kufanya biashara. Lakini la tatu ni mikutano au mkutano wa nne wa Tume ya Pamoja ya Ushirikiano ambao ulikuwa ufanyike mwezi August, lakini kwa sababu ya mambo haukuweza kufanyika, na tumewataka mawaziri wetu wa mambo ya nje Mheshimiwa Tax na Mheshimiwa Mutua wakae baada ya wenzetu kuthibitishwa, waitane kisekta, wazungumze, wakutane kwenye JCC, alafu wazungumzie mambo mengi ambayo yapo kwenye ajenda zao ambayo yanataka yazungumzwe na yachukuliwe hatua kwa haraka. Lakini kuna mradi wa bomba la kusafirisha mafuta, kusafirisha gesi asilia kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa, mradi ambao tulisha saini makubaliano pamoja na Rais Uhuru, lakini Rais Ruto ameubeba kuwa ndio mradi wake wa kwanza atakaoanza na Tanzania, bomba la kusafirisha gesi Dar es Salaam kwenda Mombasa. Tumezungumza pia kushirikiana kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyovuka mpaka, na hapa tumekubaliana kuwataka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa karibu na kuzungumza, kuangalia mambo ya makosa yanayovuka mpaka, madawa ya kulevya, uharamia, poaching, kwenda kuua wanyama, ujangili, lakini pia masuala ya kusafirisha watu au human trafficking. Tumetaka wakae waangalie kwa nchi zetu hizi mbili tutayafanya vipi, kwa sababu tumekuwa tunapata sifa mbaya ya human trafficking wakati wanaosafirishwa sio Watanzania. Sisi tunakamata tu, lakini wakifika kwetu rekodi za dunia zinaiona Tanzania au Kenya.
Vile nimesema ya kwamba biashara pale mbeleni, watu wengi waliona biashara kati ya Kenya na Tanzania inawafaidi wa Kenya kuliko vile inawafaidi wa Tanzania, lakini mambo yameshabadilika. Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya, na ni kwa sababu ya ule ushirikiano ambao ulitusaidia kuinua biashara kati ya nchi zetu mbili na kuziondoa zile barriers ambazo zilikuwa zinazuia biashara ifanyike kati ya Kenya na Tanzania. We will now expedite the gas pipeline from Dar es Salaam to Mombasa and eventually to Nairobi, so that we can use the resources that we have in our region to lower energy tariffs, both for industry and for commercial purposes and domestic use in Kenya. Use the resources we have in our region to improve the quality of life for our people and to also improve the competitiveness of our industries and our investors, so that we can be competitive as a region and be competitive as a country. And Your Excellency, I want to commit that the government of Kenya is going to make it possible for the investors involved in this project, because it is a public-private partnership project. We are going to ensure that whatever the government of Kenya needs to do Will be done in a timely, efficient and effective manner so that in the shortest time possible we can access the gas resources that you have in your country to drive the industrialization in our country. Tumeshakubaliana pia mambo ya kupigana na ugaidi, human trafficking, truck trafficking, and the rest of the transboundary crimes that are making our region uncompetitive and giving us a bad name. So we have agreed that we will enhance the cooperation that exists between our security agencies so that we can share information, share strategy, and be able to deal with these challenges to secure our region, to secure our two countries, and to ensure that we reduce on the negative effects of unsecure boundaries, that we are going to share more information ili tuweze kuzuia magaidi na wale wanafanya biashara ya binadamu, ili tuhakikishe ya kwamba nchi zetu na hasa wale wanaohusika katika vitengo vya usalama, ile historia ya zamani ya kidogo mabishano tumeyaweka nyuma yetu. We want to build a relationship that is mutually beneficial. Tunataka Watanzania wafaidike, tunataka Wakenya wafaidike, kwa sababu Wakenya wakifaidika ni ndugu zao Watanzania wamefaidika, na vile vile ndugu zetu Watanzania wakifaidika, na sisi pia kama Wakenya tutafaidika. We want to grow this region together. We want to grow our economy together. We want to grow the relationship as East Africans together.